Bwana, siku ya leo Saul alikuwa ametimba nyumbani sasa kwa Lily, lakini alipofika tu anakutana na Rosie. Rosie akataka kuwapisha kidogo awape usili, lakini bado Lily akamkatalia na kumwambia unaenda wapi bana, huyu ni rafiki yetu tu anaitwa Saul. Lakini baadaye Saul akaamua kuzungumza ukweli kwamba ametokea kumpenda sana Lily na hivyo anahitaji kuwa naye kimahusiano. Lakini Rosie kwa niaba ya Lily ndio akamkataa Mwamba, akamwambia hapana. Mwamba ikabidi kutoka nje akiamini kwamba Rosie na Lily huenda wana mahusiano ya kimapenzi. Si unajua Ulaya tena ushoga upo na unaruhusiwa kabisa mambo ya kishetani haya. Basi Rosie na Lily baada ya kumkataa Mwamba wakajikuta wanacheka kweli kweli. Sio unajua kwamba wanadate na watoto wao eh. Bwana, mahusiano yamepamba moto, kila mtu na mama mwenzake, yani mahaba ndindi. Baada ya miaka 2 mbele, bwana Ian alipata kazi katika ukumbi mkubwa sana wa uonyeshaji wa sinema, lakini Tom yeye alipata kazi katika kampuni ya baba yake inayohusika na uandaaji wa sinema. Kwa hiyo sasa bwana Tom wakati fulani hivi alipokuwa akisimamia waigizaji aliweza kumshuhudia binti moja anaitwa Meli alikuwa akifanya vizuri sana na ghafla akavutiwa naye. Sasa hapa kisanga sito kinaanzia jamani. Na nikukumbushe tu kwamba Tom anaishi mbali na nyumbani kwao. Kiufupi anawasiliana na demu wake, yani mama wa rafiki yake, kila siku kupitia simu. Sasa wakati mwingine anaona kama kakero fulani kwa sababu si unajua tena ashampenda mtoto Mary. E bana, jioni baadaye walikuwa wamekaa familia hii kwa maana ya Lil, Ian pamoja na Rosie. Sasa wakati huo anaendelea kupiga piga story, lakini bado Lil alikuwa akimwambia Rosie kwamba anahisi Tom ameshampata kijibinti fulani ambacho kinamsumbua sasa hivi akili yake kwa sababu amekuwa akimpotezea potezea kwenye simu. Huku upande wa pili tunaonyeshwa Tom tayari ndio kashamuita bibie magetoni na washaanza kufanya yao. Hey, hey. E bwana, Tom akashindwa kujizuia, kila anapomtazama Mary basi macho yake anajikuta tu hayawezi kufumba. Amebaki anamkodolea tu, anamshangaa bibie huyu alivyo mrembo na mzuri kitandani. Da, imekuwaje aisee? Baba mzazi mwenyewe aligundua kabisa kwamba kijana wake kapenda tena kapenda kweli kweli, akawa anamshauri shauri baadaye kwamba bana, basi kama utampenda bibie huyu utafanya maandalizi na mwisho wa siku uje umuoe, kwa sababu inaonekana na yeye pia anakupenda. Basi inaonyeshwa tena baadaye Tom akiwa amerudi tena kule manyumbani kwao, na hapa alikuwa akifurahia wakati mzuri kabisa na bibie Lil, na wakati huo akaonyeshana mahaba yao kadri wanavyoweza. Nyakati za usiku akiwa anaendelea kula, basi baadaye Tom anaonekana anakimbia kimbia na kwenda upande wa pili na kuanza kuwasiliana na mtu, na kila mtu anafahamu kabisa kwamba bwana Tom anawasiliana na Mary, mwanamke mchepuko wake, jambo ambalo linamtia sana wivu Lil. Leo katika birthday ya Tom, baba akafanya surprise na kumleta Mary kwa sababu anajua kabisa kwamba Tom anampenda sana Mary. Na katika birthday hii basi ikawa changamoto ni kwamba bibi Lily akatakiwa kuziba kabisa ile swala lake la wivu, asionyeshe kwa mtu yoyote kana kwamba ana wivu na haka kasichana kanaitwa Kamel. Kwa hiyo akajifanya naye anafurahia kama mzazi tu, lakini kumbe ndani ya mtima wake ana wivu kinoma noma kwa sababu Tom ndiye bwana wake. Baada ya sherehe ile, Tom akamchukua mtoto wa kike na kumpeleka katika hoteli na akamshusha hapo. Lakini baadaye Lily huko akiwa nyumbani anawaza akifikiria kwamba leo hotelini kinachoenda kutokea, da, inamuumiza kwa kweli. Anajikuta anafarijiwa tu na Rosie kwamba bana, usihofu, utapata tu mwanaume mwingine, wanaume wote ndivyo walivyo, wasaliti. Walisema haolewi, mbona kaolewa? Walisema haolewi, mbona kaolewa? Eh bwana wi. Mwisho wa siku bwana Tom akamuoa bibie Mary na msindikizaji sini Lili, na upande wa kushoto huku bwana, upande wa kiume akakaa bwana Il ambaye naye akamsindikiza mwanaume. Kiufupi katika harusi hii hakuna furaha hata kidogo, lakini ndio hivyo, watake wasitake, Mary ndio huyo anaolewa ndani ya mjengo na ataenda kuvamia familia. Katika sherehe hii ya harusi baba yake na Tom akaenda kumfariji Il na kumwambia kwamba naye ataoa sio muda mrefu, lakini Il alionekana kukasilishwa sana na akimkasirikia kabisa baba yake na Tom. Wakati huo baba yake na Tom hakuelewa kwa nini udogo ananikasirikia, asijue kwamba huwa anakula mke wake. Katika sherehe hizi Ian akaanza kucheza na bibie mmoja anaitwa Hana, na alikuwa anatambua kabisa kwamba bibie Rose atakuwa akimtazama na atapata wivu, na aligundua kabisa jambo hili, basi akaendelea kucheza cheza na Hana pasipo kujali kwamba Rose atakuwa akimtazama. Yaani kiufupi humu ndani ni visasi tu, yani hata visasi vyenyewe havieleweki chanzo ni nini, ila mradi tu mradi umefanyiwa tukio. Yani Ian haelewi kwa ajili gani anafanya hivyo. Kesho yake alfajiri akafika nyumbani kwa Rose. Rose alikuwa amejifungia ndani na kumfungulia kabisa Ian. Akawa analia ndani kwa kitendo ambacho Ian aliweza kumfanyia, kumuonesha mazingira kabisa wazi wazi kwamba anamchiti na Hana. Da, jambo lilimuumiza sana Ian kwa kitendo cha kuto kufunguliwa mlango. Mwisho wa siku akaenda katika bahari na kuanza kucheza na mawimbi makubwa ambayo alikuwa ni hatari kwa afya yake. Baadaye tunaonyeshwa hospitali huku mwamba Ian akiwa amelazwa bana. Baadaye Lil pamoja na Rose walikuja kumtembelea, lakini Bwana Ian hakutaka kabisa kuonana na sura yake pamoja na Rose, hakutaka kabisa jambo hilo. Lakini bibi Anna alifika hapo hospitalini kwa dharura na mwisho wa siku akaanza kumhudumia mwamba kwa kumfanyisha mazoezi mawili matatu. Ian akaanzisha mahusiano rasmi pamoja na Anna. Sasa mahusiano haya bwana, mwisho wa siku anawapeleka kwenye stress wazazi wao Lil pamoja na Rose, ambao wakati wa usiku wanaanza kujadili ni kwa namna gani mioyo yao imeweza kuumizwa na wao vijana ambao waliwategemea na kuwapenda. Yaani hawaamini kabisa. E bana, baada ya watu hao kuachana, mwisho wa siku siku zimetembea, Hana alipata ujauzito, lakini pia bibi Emily akapata ujauzito, akajifungua wote watoto wa kike wawili. Mwisho wa siku akaanza kucheza cheza katika maeneo ya ufuko wa bahari kila siku yani. Lakini wakati huo anaendelea kuenjoy enjoy katika maeneo ya ufuko wa bahari, Ian pamoja na Rose walikuwa wameketi kando, na Rose alikuwa amevalia miwani meusi, lakini bwana Ian akamsihi Rose kutoa miwani hiyo aweze kumtazama vizuri uso kwa uso. Alipomtazama akagundua kwamba Rose tayari alishaanza kupatwa na makunyanzi usoni, hivyo hakutamani kabisa kuweza kuonekana pamoja na Ian katika hali ile pale. Lakini baadaye bana, nyakati hizo hizo Anna alikwenda kumkomboa mwanaye ambaye alikuwa anaenda kwenye kina kirefu cha bahari, lakini jambo lile likamhuzunisha zaidi Ian ambaye akamfokea mke wake, kwa nini unamfokea mwanangu? Yaani design kama mwamba anampenda mtoto lakini pia mke kama mpendi mpendi hivi. E bana, katika nyumba hii drama zikaendelea kama zote. Wakati mwingine Lile anakwenda kumtembelea mke wa mtoto wake na kumsomea vitabu mjukuu wake mpaka atakapolala, ndipo anarudi nyumbani kwake na kuweza kujipumzisha, kitu ambacho kinafanyika pia sawa sawa na Rose pia kwa watoto wake na mjukuu wake pia. Kwa hiyo wakawa wanafanya hivyo, lakini maajabu ni kwamba kila nyakati za usiku zinapofika watu hao wakaendelea kukamuana, kwa maana ya kina mama hawa pamoja na watoto zao wakaendelea kukamuana kama kawaida. Baadaye watoto wao wanarudi vyumbani. Sasa hii donoa donoa hii ikajenga tabia. Siku moja bwana Ili akiwa amekutana na Rose wanaendelea kuongea ongea katika ukumbi mmoja hivi. Kwa bahati mbaya sana wakazungumza lugha moja tata sana, ambapo bwana Ili alizungumza na Rose kwamba kama ulikuwa unanitaka na unahitaji tuendelee katika mahusiano, kwa nini ulidai kwamba mahusiano yetu yavunjike? Ni vyema usingekubali kabisa mahusiano yetu kuvunjika, tungejua nini tunafanya. Kuliko sasa hivi tumevunja mahusiano, mimi nimeoa, nina mtoto, bado tunaendelea kukamuana tu, sio nzuri hiyo bana. Kama tunaachana tungeachana kweli ile tukiwa tunamaanisha, kuliko hivi tunavyofanyiana. We bwana we, wakati anayalopoka yote hayo, kumbe bana bibie Mary yuko hapo hapo ndani pamoja na Anna. Waliendelea kuwasikiliza yote waliokuwa wameongea, ndio wanagundua leo kwamba kumbe hao wanatoka na wazazi wao. Basi bibie Mary akaapa kwamba hatawahi kurudi tena katika nyumba hii, atambeba mwanae wa kike na kuondoka naye. Lakini Anna akabaki kumshangaa ili, lakini ile hakutoa jibu lolote, akajua tu kabisa hapa hapendwi, naye akaamua kwenda kumbeba mtoto wake na aondoke katika nyumba hii. Ikawa ni ngumu kuamini eti Rosie sasa ameachana na bwana Lee. Ikawa ni ngumu kuamini eti Tom naye eti ameachana na yule Lil. Hey bwana mambo yakawa hivyo bana. Mwisho wa siku hao wakawapoteza ndugu na rafiki za hao. Ikawa ni ngumu sana kuamini kwamba Rose eti leo amempoteza mkwe wake na mjukuu, hawapo tena katika nyumba hii. Lakini pia upande wa Lil na kwenyewe ikawa hivyo hivyo, amempoteza mjukuu lakini pia amempoteza na mkwe wake bana. Mambo yakawa kama hivyo sasa, na wanawake hao waliapa kwamba hawatowahi kurudi tena katika nyumba hizi na watu weza kusubutu kukaa kwenye nyumba zenye ushetani mkubwa namna hii. Jambo hili likawaketisha Rose pamoja na Lil, wakaanza kutafakari ni kwa namna gani waliweza kufanya upumbavu mkubwa ambao umeharibu kabisa maisha ya watoto wao. Angalia hii leo wanaishi maisha ya ajabu, maisha ya aibu, wamewapoteza wake wa watoto zao, angalia wamewapoteza pia wajukuu wao. Imekuwaje jambo hili? Katika kujilaumu kote huku walikuweza kujilaumu, mwisho wa siku tunamuonesha bwana Tom ambaye alikuwa akiogelea ogelea. Alipofika katika eneo hili ambalo mara zote huwa wanakutana hapa na kupumzika, akagundua kwamba bwana Ila alisha move on na kuamua tu bora aendelee na mahusiano yake na Rose, na yeye mwisho wa siku akaona ni vyema tu amrudie bibie Real ambaye waweze kuyaanzisha kwa maisha yao. Mwisho wa siku wawili wawa wakaamua tu kuungana na kuoana na mama zao, bora wakaishi bila hata familia, lakini wakaendelea kuishi katika mapenzi baina yao na wazazi wao. E bwana, huu mzigo kufikia hapo tunakosa ziada. Hatujui maisha ya wapuuzi haya yaliishia wapi, lakini kiufupi sio maisha ya kuiga na hayapaswi kabisa kuwa katika mfano wa kuigwa kwako wewe ambaye unaitazama tamthilia hii. Ni namna ambavyo tunaweza kuonesha athari ya chovya chovya ilivyo na asali katika familia. Hivi labda nikuulize swali mpenzi mtazamaji, unahisi ni nani katika hawa wote aliyekuwa sababu ya majanga yote yaliyoweza kutokea? Comment ya kwanza nikumbushe buku lako haraka sana. Yaani mtu atakaye comment wa kwanza kusema kwamba fulani ndiye aliyekuwa chanzo cha haya majanga yote, yani asingekuwepo huyo huenda haya majanga yote asingeweza kutokea. Basi hiyo comment na ahidi nitampatia buku chop chop la bando hapo, kwa sababu tunaingia kwenye tamthilia nyingine ya Kinigeria ya moto sasa. Love Story, si mnanijua tena kwenye Kinigeria kule.
Wale wazee wangu wa Mwakatobe wale, tunarudi tena kule kwenye engo zile. Sasa hivi sio ya kishirikina, sasa hivi tunaingia kwenye love story moja tamu sana ya mjini, naamini utaipenda. Nadhani watu mnaonifahamu kwenye upande huo tutakutana huko sasa, tutakuwa tuna mambo yetu huko. Kuna vipande kule vinakuwaga vya moto kweli kweli. Nadhani mnanikumbuka vizuri katika engo hizo, huwa sipoi silali. Bwana, sasa tukutane katika tamthilia ya Kinigeria nyakati hizi za usiku, lakini kubwa zaidi ya kisha unagusa alama ya subscribe. Lakini wote ambao mna channel za YouTube na mnapitia changamoto ya aina yoyote ile, tunatatua changamoto hizo na tunazisolve. Karibu sana inbox, ni cheki kupitia namba zangu za simu nilizoweza kukuelekeza. Naamini kabisa utakwenda kutatuliwa changamoto yako ya ki-YouTube. Kama una channel ya YouTube ambayo hailipwi vizuri na changamoto kwenye malipo, njoo. Kama una channel ya YouTube ambayo haijafikisha subscriber, njoo. Kama una channel ya YouTube ambayo haijafikisha masaa, njoo. Yaani chochote kinachoitwa changamoto ndani ya YouTube kinatibika. Na mimi mwenyewe naitwa DJ Pop. Okay.